Vipi?
Ah, safi kabisa.
Mzima?
Safi kabisa shule.
Uko kichwani mbona sijaelewa?
Ah, Kisudani Sudani. Kisudani Sudani.
Mmekuwa Sudan na nyie?
Ah, kama kawaida. Leo nadhani umeona mpira mzuri sana kutoka kwa Al Hilal na leo Simba amejifunza kimataifa. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba nadhani Simba kuna kitu amejifunza kupitia kwa Al Hilal. Sawa eh? Kwa hiyo ni kwamba hichi kiligi chao ambacho kwa mnakiweka kimeshaisha na ligi kama unavyoona tayari tupo kule. Kwa mimi nadhani sasa hivi waangalie tu kwa kudondosha pointi na kuchukua pointi na watamaliza wa mwisho kwenye grupu lao. Basi sio kimataifa kama kawaida, nusu finali inshallah Confederation Cup.
Kwani mchezo umekuwa wa namna gani mpaka ukisema hivyo? Kwa sababu umetoa pengine kitu ambacho watu hawakifahamu.
Unajua leo katika timu ambayo waga inapangwa na Al Hilal leo wamepanga wachezaji wale ambao waga wapate nafasi. Wote ndio ambao wamecheza leo hii. Lakini Simba wamepanga full mkoko. Kwa nadhani umeona pale ni moja moja. Kwa hiyo ungepanga full mkoko leo ilikuwa ni aibu. Na ndio maana pale kama uliona Mgunda alienda kuomba pale, jamani msipangie first 11, pangeni cha pili au cha tatu.
Alienda saa ngapi MEIDAH?
Kwani ukuona? Mgunda alimfuata. Unajua uzuri wa Mgunda akasoma Kiislamu. Kwa hiyo Kiarabu anajua. Kafuata pale kaenda kuwaomba. Kaenda kuwaomba. Basi wakamwambia inshallah. Na wakafanya hivyo wale Waarabu. Lakini leo yani, lakini tunashukuru kwa ule mpira mashaallah kwa Al Hilal. Kwa hiyo kwa Simba leo angalau ilikuwa ungeweka kocha kwanza ilikuwa ni 3-0.
Ongerekea kikosi cha kwanza.
Ilikuwa ni 3 Al Hilal 0 Simba Sports Club.
Lakini hao waliweka vyuma vyao.
Ndio nasemaje wameweka kikosi cha pili na cha tatu ambao wachezaji, mchezaji hata mmoja kikosi cha kwanza hajaanza leo.
Na wao pia waliweka hao hao Simba wale ambao hawaanzi mara kwa mara.
Kwani Chama kikosi cha ngapi?
Ameingia sub.
Lakini sio nakwambia wale ambao wachezaji kabisa Al Hilal ndio leo wamecheza. Wale mastaa wote wamekaa nje. Sasa utamuingiza mchezaji wa bilioni 8 aje kucheza na Kibu Dennis? Si fedha hiyo. Lakini kubwa tu ni kwamba mpata mazoezi. Mimi katika timu zangu ambazo wanazikubali kwenye Champions League ni Al Hilal, na sasa hivi naenda kuonana na mwanangu Mano Johari Rotana hapo ameniambia niende. Basi kuna baadhi ya mambo mawili matatu tutaongea pale, na kuna jezi ambayo ameniandalia kwa sababu since walivyokuja hapa kwa ajili ya kucheza na Yanga kwenye kufuzu kuelekea klabu bingwa alinipa jezi yake, na leo itakuwa ni jezi ya pili, mtu ambaye tunawasiliana mara nyingi, kwa kaniambia twende Johari Rotana hapo anaelekea sasa hivi, ndio mimi naelekea huko.
Mchezo wa leo pengine unaweza kuutazama kwa namna gani, kwa sababu Simba wana mechi za kimataifa na wao ukiachana na Al Hilal. Pengine ni kipimo sahihi kwenu nyinyi mashabiki, mmeona kuna kitu cha tofauti Simba imeongeza?
Simba ni ile ile tu, Simba haija kubadilika. Simba ni ile ile tu. Unajua mpira ambao leo hii Simba ameonyesha ndio mpira wao. Na Al Hilal ambao wameonyesha ule mpira ni kwamba wamekuja, yani mimi kitu ambacho sijapenda ni yule kocha wa Al Hilal kupanga wale wachezaji ambao wachezaji kabisa. Ila lakini waliona kama mkoko leo hiyo Robertinho angekuwa na hali ngumu. Lakini wakaona wamstiri. Ndio maana nakwambia Mgunda alimfuata na Mgunda amesoma madrasa, kamaliza juzuu zote, akaenda kuongea nao Kiarabu, ikabidi umuelewe Mwarabu mwenzao.
Kwa kusoma madrasa kwa Mgunda kumesaidia.
Kumesaidia. Kama sivyo Robertinho anajua Kiarabu
Hapo anaongea Kiingereza bana pale Ibenge anajua Kiingereza.
kidogo sana, kidogo. Na ndio maana siku wakati wanamuoja alisema kwamba I know speaking English little little. Umeona, ni kidogo kidogo sana. Mimi nielewa. Kwa ni kwamba niseme tu kwa Simba ni matokeo mazuri sana kwa wao, lakini pale mimi kama uliona yule striker wao namba 10 mwenye rasta ametoka analia. Why? Tumewakosa hawa. Unaona? Kwa sababu unajua hata mpaka sasa hivi wanawaza tulikosea wapi. Wewe niambie tu, Simba wanacheza na Al Hilal mechi ya kirafiki, lakini tayari uwanja ulikuwa wameshauchafua. Sasa mechi ya kirafiki wanachafua uwanja. Simba Nanga itakuwaje? Si mvua itanyesha kabisa.
Tena.
Kwa ndio hivyo mimi
MEIDAH, mbona kama vile mnataka kuziba kwamba na nyie mliwekewa kikosi cha tatu, kwa sababu hata nyie mlitoa suluhu dhidi yao hapa.
ilikuwa ni mechi ya kirafiki.
Sio ya kirafiki, lakini na nyie mlitepeta hapa.
Tulipeta sisi au wao?
Wao walitepetana nini?
Wao walita maji mma.
Leo
Maji mma. Kila saa wanasema madrasa, madrasa, madrasa. Tukamwambia tueleza leo madrasa maana yake nini? Madrasa. Tukamwambia madrasa mtaeleza nini?
nani alikuwa anasema madrasa madrasa?
Al Hilal hapa mpira tumwapigia sana kule kwao, ilikuwa ni bahati tu ambayo hajatupeleka sisi makundi klabu bingwa, lakini ni bahati yao. Wao wameenda, basi Mwenyezi Mungu afikishe mbali. Lakini hao wengine ambao wamecheza nao liwalo na liwe.
Mimi nikajua leo mtakuwa upande wa Simba mkiwa support.
Ah, fi dunia fil akhira.
Fil dunia,
Fil akhira. Yani mbinguni, yani sijui nikwambiaje. Mpaka kufa kwangu na
fil dunia fil ahera, si duniani na hata ahera.
mpaka kufa kwangu sasa naishabikiaje Simba?
Sio kuishabikia, kuisapoti.
Siwezi. Yaani mimi nikute Simba hii hapa, nyoka hii hapa, naisaidia nyoka.
Kwa nini?
Simba hii hapa, nyoka hii hapa, naisaidia nyoka, naiacha Simba.
Kwa nini sasa?
Ndio hivyo.
Kwa sababu na nyinyi ni au msema nyoka.
Ndio nasema nyoka Simba, ya hata shabiki wa Simba huyu nyoka huyu namsaidia nyoka na
Nyoka ni kama vile mnashabiana.
Sasa hilo umesema wewe.
Manzoki si alisemaga bana?
Kwani Manzoki ni timu gani au mwanachama?
Si alishakujaga ile kwenye Simba.
Sasa mwanasiasa.
Manzoki ni nani?
Mwanasiasa, mchezaji wa uchaguzi.
Lakini mmeridhika na kile ambacho kimeonekana hapa, pengine burudani mmeipata.
Kwa Al Hilal kutosha burudani, au wengine siona burudani yoyote.
Unaiona wapi Simba kunako michuano ya kimataifa? Wanaanza na Horoya Guinea.
Simba kawaida sana. Yaani kule kukosa sana 2 au 3.
Wakikosa kwa Guinea.
2 au 3.
Na nyie?
Sisi kama kawaida kule tumeshawaambia US Monastir nadhani tarehe 7 tutaondoka hapa kwenda Dubai, tutaweka kambi pale na tutasogea kadri siku ambazo zinazidi kwenda, lakini nawaahidi wananchi tarehe 12 tutaenda kuonyesha ile nafasi ya 5 jinsi ambavyo ligi yetu imefika, tumeipatia patia vipi nchi, tunaenda kuonyesha nafasi ya 5 jinsi tulivyoileta kwenye nchi hii.
Kwani nyie ndio mmepelekea hivyo tu peke yenu?
Hem, niambie Simba ni lini alishinda ugenini mechi za kimataifa?
Ameshinda na Diego, ameshinda na Nyasa Big Bullets.
Sasa mimi ninachosemea ile
Unasema kimataifa hivi kwa Waarabu wao
kwa Waarabu Simba kashinda lini? Sikodo kenda unatia aibu. Kwa unachosema ni hicho. Simba leo hii yani ni kama haya matokeo ni kama wameshinda, lakini Al Hilal wameondoka mpaka wanalia hapa.
hawajaridhika.
Kikosi cha pili hawajaridhika. Kwa ni kwamba yaliyotokea yameshatokea, mmeshajipima hapo. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kuna break hapa ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Basi Yanga anawatakia kila la heri, au wengine wapambane na hali yao.
Shukrani sana.
Asante.